Unataka kuolewa na mtu mwenye amekushinda pesa. Eh?
Mimi.
Pia mimi wacha niwaambie. Sitaki mtu mwenye nimeshinda pesa.
Ah.
Hadi basi tutoshanishe pesa basi.
Sasa ni heri nioe bibi sasa mwenye hana kazi.
Kama nimekushinda sitaki.
Yaani ananitegemea mimi.
Mwenye hana kazi basi. Juu kama uko na pesa zako unadharau vibaya sana.
Ananitegemea mimi mwenyewe. Anaingia kwa nyumba anapata hata hakuna kiberiti, mimi ndo napeana. So tutaishi fiti by the way.
Like isikia ni huyu mtu, unajua venye leo anaongea, sasa kama nimemshinda pesa, siwezi mimi naenda.
But bibi ako na ganji. Anaweza ku
Sasa sitaki mwenye ako na pesa. Kama ni pesa tuko equal.
Achana
Akiniringia na pesa zake mimi naringa na zangu.
aso hiyo sasa marriage imeisha.
Ama
Bibi hafai kukaa kwanza, mimi naona kwangu, mimi naona bibi hafai kukaa na kazi yote. Afa amekaa kwa nyumba, mimi ndo namletea kutoka kiberiti.
atulie kwa nyumba. G flat kwa asilia. Wacha kwanza
Kila
By the way, niko
nikwambie.
bibi
Wacha kwanza wewe
sure.
hawezi kudharau.
nyamaza kwanza, wewe nyamaza kwanza. Unajua kazi ishanga by the way. Upate kazi imeisha, bibi hana kazi.
Unajituma.
Mtakula nini kwa nyumba?
Wewe ni mwanaume unajituma.
Of course anajituma.
Lazima utaenda hata mjei kama kwa unaenda mjei ulikuwa na kazi ya nini?
Unaweza ingia hata sasa utafute pesa, wacha nikuulize.
Basi hivyo sasa.
Usema hata ulikuwa umefunjika design nyingine mbaya sana.
Aha.
Umekuwa unafanya kazi umekaa. Utafanya kazi huku umekaa hivi.
Then sasa bibi lazima ajitume sasa tukule.
Sasa ndio nakwambia aje, muzoesha aanze kujituma mapema.
Na nikuulize, kwani mikono pekee inafanya kazi?
Kwa unaweza kaa hivi upate pesa bila connection.
Ai.
Sema nitacheza forex.
Kwani lazima watu wanga.
Unacheza forex.
By the way, mimi naona ni kama Tiflat ako na ile tradition, unajua ana support bibi wengi, ana support kutoa mang'ombe, hataki bibi akuwe na kazi.
Yaani kila kitu ni kusupport. Pia wewe nimekuona una believe in money sana.
Sasa sijui nyinyi mnasema ati yo juu hiyo pesa yenyu sasa
Pia wewe, mimi hapa kwa hii show, wacha niwaambie. Unaona kwa hii show, mimi naona like mimi wacha nijaga mimi niko vizuri. Ama mimi kama niko perfect, wewe niambie juu mimi I believe akae na money asikuwe nayo.
Mr. Perfect.
Kama ni mmoja ni mmoja, nyinyi mnataka juu ni 10. Nyinyi mnataka wewe wewe yeye na wewe mahali uko hivi unataka juu kae mtu fulani, yani zile fulani juu.
Si. Yeah.
Wacha nikwambie basi jitume mami. Sasa kitu iko juu.
Ndio maana nasema mimi najituma ndio mtu asikuje kuni approach mwenye ana pesa.
ndio uende kukuza bwana wako.
Like mimi najituma ndio mtu atakuja kuni approach pia ajue huyu mtu anajituma na ako na pesa. So atakuja akijua mimi niko level fulani kubwa kumliko. Si mtu anakuja mtu wa mjei, si watu wa mjei, lakini standard.
But lazima ujue kuna mapenzi. Unaweza penda msee mwenye hana ganji.
Unajua sasa penda msee mwenye ana pesa.
Hivyo utamuoa amni like atakuoa yeye ana pesa umfukuze.
Lakini leo umesikia, wacha kwanza nikwambie.
Hapo kuna two ways.
Umesikia mtu anapenda mtu hana pesa, mtu anampenda vibaya sana. Watu wanapendana. Sio ni kama kusema sasa hivi niko hivi huwezi penda mtu hana pesa.
Asa juu sipendi sijui.
Sasa ndio nakwambia je, wewe tulia maisha yako ifika hapo. Unajua kuja kupata unapenda mtu fulani hata kama hana pesa. Lakini the vibe hata venye anakuongelesha unasema we wale msema naye huyu ndio mwanaume hata kama hana pesa, huyu ndio mwanaume wangu kamili.
Yeye ndio mwanaume.
Mimi naona hivi.
Hata wewe unaweza mlinda. Wacha nikwambie sasa usijiwekee. Kama kuna kazi yako unaweza mtu useme huyu wale vibe yake iko fit. Huyu hata naweza mlinda tu.
Unaweza muweka yeye.
Unaweza muweka.
Sikia nikwambie ni two ways. Mtu anaweza kuwa na pesa but ako na plan, ako na like future dream, anataka like mnaweza kaa naye chini mdiscuss eti mimi nataka kitu fulani, nitafanya kitu fulani, nikae na kitu fulani. Si mtu umekaa hivi tunakula nini? Wewe ndio utaona.
Si lazima umuulize sasa.
Like akue from a humble background, yes, lakini anajituma.
Like itakuwa ni ile.
Like ako na plan ya future.
Like sasa ndio nakwambia aje.
Si mtu wako tu.
Ndio kuna mtu hana pesa lakini the way anapanga bizi zako unaona mtu yani kama mtu ako na kitu
Kwa sawa.
Mtu ako na brains.
fulani. Mtu ako na kitu fulani future venye anafaa kufanya vitu. Sasa unaona? Lakini hatujawakejeli wenye mko na hizo pesa ama mnafanya hizo vitu mwenye hamna pesa. Mimi si
Hakuna kukejeli ama kutokejeli, hiyo ni ukweli, hiyo ni fact. Usikubali kuolewa na mtu hana pesa. Mimi siwezi personally.
huyu ni yeye anaongea. Wewe mwenye unaangalia show kama una feel kwa leo na msee kama unampenda hata kama hana pesa na unaona vibe yake iko fit. Why don't you move on na yeye?
Yeah, wenye mtakubali kusupport Jose,
Mimi si tu wanadamu watakubali.
be his guest.
Mimi kitu nasema ni hii. Kama unapenda msee na mnapendana, Dayas wadanganye juu ya pesa ndio muende kulingana. Hapana. Kama unapenda unampenda, mjue venye kama kuna pesa sawa. Kama hana kama ni sawa.
Kama ana pesa sawa.
Wanaongea hivyo juu wanajua ni wanaume na labda hawana pesa.
Sasa wewe ni mwanamke, uko na hizo pesa.
Mimi nasema si ati niko nayo, ndio maana nasema siko ready for that.
Wewe una pesa.
Hata sisi venye tuko hivi hatuko ready.
Wewe una pesa.
Hebu tuambie una pesa?
Mimi niko hivi kwa hisho.
Jibu swali.
Wasiwaje nijibu swali yangu venye iko. Si ati sina pesa.
Aha.
When my time will be itafika hiyo time sasa unaona?
Maybe
Kama Mungu atakubali nikae na hizo pesa, I will sit fit. Yeah. Like sita wewe unaniambia hivi hivi nipate pesa, nianze kudharau mpango wangu mwenye niko naye. Kama hana pesa si nitamulinda. Sitakuwa kama wewe like unasema kama sasa ni kama kusema sasa uko na msee upate pesa na ana wewe utamkata off.
inafanyikana by the way.
Si hivyo.
Unaweza mcut off, si ati si.
Ni juu wewe ni mwanaume.
Wewe unaweza. Of course wanaume ndio tuko na majukumu mingi. Sasa unaona? Eh?